So baada ya kumtimua wifi yake, Diva the Boss ameamua kutafuta msaada kwa namna nyingine ili kuingia jikoni yeye mwenyewe. Kama tunavyojua kwamba Diva alishawahi kujiexpose yeye mwenyewe kwamba hajui kupika na hapendi kitu kinachoitwa kupika, lakini sasa hivi ameolewa na inamlazimu aweze kupika kwa sababu mume wake hapendi ama hataki kula chakula cha mtu mwingine yoyote isipokuwa dada yake, mama yake au mke wake. Sasa hivi Diva yuko katika wakati mgumu sana kwa sababu swala la kupika kwake yeye lilikuwa ni kitu, yani ni kibaya. Sio kwamba hajui sana, no, kwa sababu mwanamke yoyote yule lazima utajua tu zile basics za kupika, lakini unaweza ukapika chakula ambacho hakina ladha. Unaweza ukapika wali ukawa unanukia maji. Lakini sasa hivi Diva ameamua kuwa mama, ameamua kuwa wife material kwa kununua kitabu ambacho kina miongozo ya mapishi mbalimbali, na ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, ili tuweze kuona nini ambacho anakifanya kwa sasa hivi juu ya kumpikia mume wake. Of course ameandika pia. Yeah, so Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti akiwa amepokea hiko kitabu ambacho kina masomo mbalimbali ya mapishi yatakayomsaidia yeye kuweza kupika chakula kwa ajili ya mume wake. Na msije mkasema mimi najiongelesha tu kwamba nimejuaje kama anapika kwa ajili ya mume wake. No, ni yeye mwenyewe ameandika hapa kwenye ukurasa wake huu wa Instagram baada ya kuposti ka video kafupi kakimuonesha yuko na hiko kitabu kutokea Jifunze Mapishi, ambapo ameandika, jamani, got my copy Jifunze Mapishi, thanks baby, you are amazing, can't wait to cook it for my husband. So watu wamedrop comment zao kweli kweli. Comment zinafurahisha kama sikuchekesha. Mmoja anauliza, love, can you change someone? Diva huyu huyu. Lakini mwingine akaja akauliza, you have husband au mganga? So kila mmoja amekuja na mtazamo wake humu, kila mmoja amekuja na maoni yake juu ya hiki ambacho amekifanya Diva. Lakini kwa upande wangu mimi naona kama amefanya kitu kizuri kwa sababu ameamua kutake step na kuamua kwa roho yake mwenyewe kwa dhati kabisa, kama sio kupromote biashara ya huyu dada ambaye anauza vitabu, kama ni kweli kabisa yeye mwenyewe ameamua kufanya hivi, basi amefanya jambo la maana sana, kwa sababu at the end of the day nyumba yake ni yake tu. Mumewe ameshasema hataki house girl apike, hataki mtu mwingine yoyote aweze kumpikia isipokuwa mkewe, mamake au dada yake. Sasa hapa hana budi kuweza kukaza kudu ye mwenyewe aingie jikoni na kuanza kumpikia mumewe, na amesema yuko excited kwa kuanza kumpikia mumewe. Anasema can't wait to cook for my husband. Hii inamaanisha kwamba hajaanza kumpikia mumewe, mnielewe hapo, kwa sababu anakuambia can't wait to cook for my husband. That means kwamba hajaanza, lakini anatarajia kuanza kumpikia mumewe. Sijui sasa hivi alikuwa anakula wapi, lakini moja kati ya videos ambazo Diva ameshawahi kuonekana akijirekodi na mumewe ni ile video ambayo hata nyinyi hapa pia niliwahi kuwaletea kwamba Diva yuko kitandani na mumewe anamwambia, okay, leo tutakula biriani, tunaenda kununua biriani ya Trisha na nini. So hiyo ikatupa mwanga, okay, kumbe hawa wanandoa wananunua chakula take away, kumbe wanaagiza, na huyu Trisha ndo yule ambaye sasa hivi hawapatani kabisa. Sasa huenda hana sehemu nyingine tena ya kuweza kupata chakula ambacho mumewe anaweza akala, kwa sababu nimekuambia mumewe hali chakula cha tofauti na mtu mwingine, ya tofauti na dada yake ama mama yake, na huyo Trisha na huyu Shehe wanaitana kaka na dada. So huenda ikawa yule anamchukulia kama dada yake, ndio maana anaweza akala chakula. Though sio dada wa kuzaliwa, nikukumbushe hilo. Yule Trisha na huyu Shehe sio dada wa kuzaliwa. And then katika next video nitakuja kukuelezea nini hasa chanzo cha bifu la Trisha pamoja na huyu mwanadada Diva. Huenda kukawa kuna something else ukiachilia mbali masuala ya kudaiana, kwa sababu Trisha ameshalipwa pesa zake na nini, lakini bado maneno yamekuwa ni mengi sana sana sana. Sasa huenda kuna kitu tena hapa nyuma ya pazia, so tutakuja kufanya uchambuzi ili tuweze kuona hawa wawili wanagombania nini hasa, japokuwa Diva siku hizi amekuwa yuko kimya. So congratulations to her kwa kuweza kufikia hiyo hatua ya kuamua kuingia jikoni na kupika. Na kitu kingine tu nikukumbushe msikilizaji na mtazamaji kwamba sio kila kitu ambacho unakiwish kitakuja kutokea vile vile maishani mwako. Huwezi kupewa kitu ambacho unataka, bali unapewa kitu ambacho unastahili. So Diva alikuwa anataka mahali ya takriban shilingi milioni 500, lakini mwisho wa siku amestahili mahari ya kitabu. Na vile vile Diva alikuwa anataka aishi maisha fulani hivi ya kibosi.
Unajua boss lady, wamuite shangazi nini wanaita wenyewe? Bosi anti bosi. Sasa hivi tunaona anaishi maisha ya kuwa mke kabisa, manake alikuwa na jeuri, unajua alikuwa slay queen, abandike zake kucha masaa 24, ataingia jikoni saa ngapi? Sasa hivi mwendo wa kucha ataziweka pembeni ili aweze kuingia jikoni na kumpikia mume wake. Na hili ni jambo zuri kweli kweli yani. Kwa hiyo amepewa anachostahili na sio kile ambacho alikuwa anakiwish. Amepewa mganga tofauti na watu walivyokuwa wanategemea, huenda akapata bonge moja la profesa litakalomwajiria mpishi, litakalomletea pale wafua nguo, yeye akaishi tu kama malikia. Pengine hata angemwambia acha kazi, kaa nyumbani malikia wangu. Lakini at the end of the day, Diva amekuwa moja kati ya watu ambao anachangia sana uchumi wa nyumbani, kwa sababu ukiangalia yule shehe hana kazi maalum tofauti na hii kazi yake ya mitandaoni na kazi ya kutibia watu kwa njia ya visomo, lakini pia amekuwa ni mshauri wa mahusiano na mapenzi. Yani hiyo ndo kazi yake, hana kazi nyingine. Kazi ambayo ameandika kwenye bio yake ya Instagram, hiyo ndio kazi ambayo anafanya na inamuingizia kipato pia. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimfuata. Unajua watu wengi wana matatizo ya mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo wanaonaga kutafuta suluhu ni kutafuta watu wa kuzungumza nao, na unapomtafuta shehe huyu basi huwezi kumtafuta tu bure bure, ni lazima utaacha chochote kitu pale, na ndio yeye atasukuma maisha yake. Na ndio maana juzi akatupostia hapa kwamba matangazo ya biashara ni milioni 3. Of course ameifuta hiyo posti kwa sababu I hope watu walimpopoa sana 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 sana. Yote hii ni njaa jamani. Mtu ana followers 193,000 halafu anakuambia akikupostia permanent hapo ama akikufollow unalipa milioni 3. Seriously? Okay, so katika bio yake ameandika yeye ni consultant, love counselor, motivational speaker, advisor, therapist, marriage strategist, visomo. Hapa kwenye visomo ndio watu wengi wanamuitaga mganga. Japokuwa kuna watu nimeona comments zao wanasema kwamba visomo sio uchawi wala sio uganga, bali ni mambo ya kidini hayo, lakini ndio hivyo. Sasa katika hivi vitu vyote anavyovifanya anakwambia ongea na mimi, pray every time. Ameweka na YouTube channel yake hapo, ameweka mawasiliano yake pia, ukimtaka muda wote unaweza ukampata. Kwa hii ndio ofisi yake guys, hana ofisi nyingine. Kwa Diva sasa, kwa vile vitu ambavyo yeye anavitaka kiukweli kabisa, kwa hali hii hawezi kuwekewa mfanyakazi wa kumpikia tu kila siku. Ni lazima waanze from the scratch as we see here, halafu taratibu waweze kutafuta hela kwa pamoja, na mwisho wa siku waweze kufika pale ambapo Diva anapataka. Naamini Diva anataka maisha fulani vya classic. Lakini sasa hapa alipoangukia for really hawezi kupata kile ambacho alikuwa anaki-expect. Mimi sina la ziada, hakikisha tu unaendelea kusubscribe ili tuweze kwenda sawa kabisa na next video na kuletea ugomvi wa Trisha na Diva, nini hasa chanzo, kiini hasa cha ugomvi wa wanadada hawa wawili. Basi usiache kuendelea kukaa karibu na channel yako ya The Third TV, na hii hapa ni Trending Vibe. Bye bye.